Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for
Huniwezi kiuchawi, huniwezi kiserikali na huniwezi kipesa. Hayo ni maneno ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alimwambia Harmonize, msanii wa lebo ya Konde Boy, kipindi akiwa ni msanii ndani ya lebo ya WCB Wasafi miaka mitatu nyuma. Ni maneno ya kufezesha, ni maneno ambayo watu wengi walishtushwa mno baada ya Harmonize kuyarudia maneno hayo na akiapa kwamba hayo ni maneno ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alimwambia kipindi akiwa ndani ya lebo ya WCB Wasafi kabla hajajitoa ndani ya lebo hiyo. Na hiki ni chanzo ambacho huenda mwanamuziki Harmonize kilichomfanya akajitoa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi, na lebo hiyo inahusishwa kutumia uchawi. Ndiyo maana mwanamuziki Harmonize ameweza kutamka maneno makubwa ya kufedhehesha ambayo aliambiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Huenda yangekuwa siri, lakini mwanamuziki Harmonize akaona isiwe tabu. Nani aliyeweza kustahili lawama? Mimi sistahili lawama kwa wananchi, sistahili lawama kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, sistahili lawama kwa wale wote ambao wanajua mimi nimesaidiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini nashindwa kutoa fadhila kwake. Na chanzo cha yote hayo ni nini? Basi ungana nami mpaka mwisho uweze kufahamu ni nini ambacho mwanamuziki Harmonize kilimsababisha akaambiwa maneno mazito, akaambiwa maneno ya kufezesha, akaambiwa maneno ambayo yalimkatisha tamaa. Huenda ungekuwa ni wewe, basi ungeweza kukata tamaa, lakini Harmonize anakwambia nilijaribu kufanya yawe pisi, nilijaribu kufanya yawe siri, lakini nashindwa kadiri siku hadi siku zinavyozidi kuyoyoma, kwamba Watanzania wananiona mimi mbaya ndani ya lebo hiyo ya WCB Wasafi, enzi hizo nikiwa ndani ya lebo hiyo. Na Harmonize amefunguka ni siri ambayo hadi hivi sasa nakwambia kuna siri ambayo Watanzania hawaifahamu, kuna siri ambayo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hawaifahamu kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na siri hiyo ni nini? Endelea kuwa nasi katika chaneli yetu pendwa ya Max Media, na kama tu bado hujawa memba wa Max Media, ni kusina kwa kuomba ubonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele, update mbalimbali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, na hiki ambacho hadi sasa kimekuwa gumzo hadi mitandao ya kijamii kikimzungumzia mwanamuziki Harmonize akitoa siri kali ya mwanamuziki Diamond Platnumz, siri ya mwanamuziki Diamond Platnumz kupata pesa na siri ya mwanamuziki Diamond Platnumz kufanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, nchi ya Tanzania na duniani kote. Huniwezi kiuchawi, huniwezi kipesa na huniwezi kiserikali. Hayo ni mambo matatu ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alimwambia Harmonize akiwa katika lebo ya WCB Wasafi na akihitaji kujitoa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi ili awe na lebo yake kama ilivyokuwa kwa sasa. Ni maneno ya kuhuzunisha sana ambayo Harmonize aliambiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, huniwezi kiuchawi. Na siku leo mwanamuziki Harmonize amefunguka mambo makubwa ambayo Diamond Platnumz anajivunia kuwa nayo, anajivunia, ndio maana anatamka maneno hayo hadharani, anatamka mbele ya watu wengi, na pia ndiyo yanayomfanya awe ni msanii bora na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchi ya Tanzania na Tanzania kiujumla. Ikumbuke kwamba kwa mwaka 2021 mwaka huu Harmonize alikuwa nchini Marekani na pia mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani. Wote hawa ni wasanii kutoka lebo tofauti tofauti, licha ya kwamba wamefanya kazi katika lebo moja na wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Ndio maana kila mmoja alikuwepo nje ya Tanzania, nchini Marekani akifanya tour zake za kimuziki kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania waliopo nje ya bara la Afrika pamoja na wale ambao wapo ndani ya bara la Ulaya. Unajua ni nini ambacho kinampa jeuri mwanamuziki Diamond Platnumz? Ndio maana anatamka maneno mazito mbele ya wasanii wenzake, na ndio maana anamiliki lebo kubwa ya WCB Wasafi, ndio maana anamiliki mameneja ambao wana uwezo wa kumuongoza mtu yoyote yule na akafanikiwa na akafanya vizuri. Nini siri utaendelea kupata katika chaneli yetu pendwa ya Max Media? Ni kusina kukuomba kama bado tujawa memba wa Max Media, tafadhali Bonyeza maneno mekundu chini ya video hii na subscribe, kisha alama ya kengele ili uendelee kupata update mbalimbali na siri ya Diamond Platnumz kumiliki fedha nyingi, kuwa na lebo kubwa, kuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri. Endelea kusikiliza mpaka mwisho uweze kujua chanzo cha yote haya ni nini. Ndio maana mwanamuziki Diamond Platnumz alimwambia maneno makubwa ya fedhea, maneno ya kushtushwa, maneno ya laana, maneno ambayo watu wengi waliposikia tu maneno hayo kutoka kwa mwanamuziki Harmonize akisimulia nini ambacho aliambiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Basi wapenzi wa muziki wa Bongo Flava ya lebo ya WCB Wasafi basi walishtushwa mno na hiki ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz aliwahi kumwambia mwanamuziki Harmonize miaka miwili nyuma akiwa ndani ya lebo ya WCB Wasafi na hata hana mpango wa kujitoa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Hii ni siri ambayo inakuibia wewe mtazamaji, mpenzi msikilizaji, na endelea kusikiliza mpaka mwisho uweze kupata siri ya nini ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz anajivunia ili aendelee kufanya vizuri. Anajivunia kuwa ndani ya lebo hiyo ya WCB Wasafi ikifanya vizuri katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Unaambiwa Harmonize ametapika mambo makubwa baada tu ya kuongea maneno hayo makubwa, akiendeleza kutoa siri za mwanamuziki Diamond Platnumz. Nini kinachomfanya mwanamuziki Harmonize aongee maneno hayo na nini ambacho kinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz awe na jeuri ya pesa hadi hivi sasa? Nakupa siri hii ambayo ukibaki nayo basi utaweza kufahamu ni nini ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa nacho, na watu wengi wanatamani kuwa na hicho ambacho alicho nacho mwanamuziki Diamond Platnumz. Unaambiwa siri ya pesa ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kuna siri ambayo wewe huijui, kuna siri ambayo ukifahamu basi utatamani kuwa kama yeye. Ni siri ambayo wanamuziki wengi wanatamani kufahamu nini chanzo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa na pesa nyingi, kuwa na mameneja wenye uwezo wa kufanya vizuri sana ndani ya lebo hizo na nje ya lebo ya WCB Wasafi, na watamani kujiondoa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Na pia mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni kivutio cha Watanzania, kivutio cha wasanii wengi, kivutio cha mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Siri ya yote naendelea kukwambia bwana, tega masikio nisikilize mpaka mwisho uweze kufahamu chanzo cha yote haya ni nini. Ndiyo maana mwanamuziki Harmonize alikaa muda mrefu bila kutoa siri hiyo ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz alimwambia. Hii ni siri ambayo mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Maks Media, nakupa siri hii uweze kufahamu, na pia sikiliza mpaka mwisho wa siri hii ambayo itakupa upeo wa kufahamu nini chanzo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kinachomfanya awe msanii mkubwa, kinachomfanya asikike nchi ya Tanzania na Tanzania kiujumla, kinachomfanya mwanamuziki Diamond Platnumz ajaze uwanja pindi anapofanya show ndani ya nchi husika na nje ya nchi ya Tanzania. Unaambiwa Harmonize ametoa siri hii, lakini kuna kitu ambacho hadi sasa kinamfanya aendelee kuweweseka baada tu ya kutoa siri hii katika mitandao ya kijamii, baada tu ya kutoa siri hii kwa waandishi wa habari. Unaambiwa ni siri nzito ambayo mtu yoyote akiitoa siri hii basi lazima ataaga maisha. Lakini kwa upande wa Harmonize ametoa siri hii akiwa ni mtu mkubwa naye pia katika masuala hayo ya kiutu uzima. Nikimaanisha masuala ya kiutu uzima, basi na wewe utafahamu kwamba kwa nini Harmonize amekuwa akitoa siri ambayo mtu yeyote akiweza kuitoa siri hii basi hawezi kuishi hata kwa dakika 10 au 20, au akimaliza siku moja basi ni moja watu ambao ni miongoni mwa sekta hiyo ambayo siri hii inahusika.